Jina langu naitwa Agnes Ndibalema au Mama Sara. Mimi nafikiri itanufaisha kwa sababu gani? Yaani mtaa wetu, yaani hili jengo litafanya watu wengi kuwa katika maeneo yetu ya biashara. Biashara yetu itakuwa imepanda kiwango zaidi kwa sababu mkusanyiko wa watu utakuwa ni wengi, kwa sababu jengo lenyewe lilivyo lina mvuto mzuri na watu watakuwa wengi na biashara yetu pia itakuwa kubwa kuliko tulivyokuwa tunauza. Mimi naamini Mungu atampa kila mtu riziki yake na tutafaidika kupitia huo uzinduzi wa hilo jengo. Nilipokea vizuri sana kwa furaha sana, yani nilipokea vizuri mno. Nachoomba Mungu aendelee kuwaleta watu wengi kutoka mikoa tofauti, sehemu mbalimbali, ili iendelee kuboreshwa zaidi, biashara iwe nzuri zaidi kuliko ilivyokuwa. Mimi naamini neno moja kwamba yani wateja kwanza wanaletwa na Mungu, halafu uwe na kitu kidogo au kikubwa. Unaweza kuwa na kidogo ukauza, kwa sababu biashara kwanza ni lugha, jinsi unavyompokea mteja, unavyomkarimu, kaongea naye vizuri, ikiwa na bidhaa nzuri utauza. Kwa hiyo haina haja ya kuogopa, bali yani ni kufurahia hilo tendo ili tulifanye liwe zuri zaidi, kwa sababu haina haja ya kuogopa.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Fadhili Silas, ni mkazi wa Kahama na mfanyabiashara wa mazingira ya CCM. Kufunguliwa kwa jengo la CCM kwa kweli ni furaha na ni fursa kubwa zimefunguliwa kwa wakazi wa Kahama na maeneo yanazunguka hapa Kahama. Kwanza tunaenda kukua kama Kahama kwa sababu ni jengo kubwa limezinduliwa, frame zinakuwa nyingi humo, biashara tofauti tofauti, na ni fursa pia kwa watu wa Kahama, wale wa madereva bajaji, madereva bodaboda, wafanyabiashara wengine wadogo wadogo, ni fursa kubwa sana kwao. Kwa hiyo kufunguliwa kwa hili jengo tumefurahi sana na inaonyesha kwa namna gani kama Kahama tunakuwa.
Sasa chama imara kinaonekana katika mtazamo wake na mavazi yake. Unajua sisi rangi yetu ni kijani. Mmepata kuona mti una majani mekundu? Kama majani mekundu maanake mti unafanyaje? Unakauka. Mmepata kuona mvua imenyesha, mmeona nchi imefanyaje? Kijani. Sasa hivi tunaanza kulima kijani, yote itakuwa kijani tu. Kwa hiyo tunasema sisi lazima tuonyeshe mfano, sio kuvaa tu kijani kwenye mikutano alafu chama hakina hata senti moja. Ukija uchaguzi mnakwenda kuanza kutembeza bakuli huku kwa wafanyabiashara. Aibu. Kama mfanyabiashara atakisaidia chama ni hiari yake, lakini sasa hivi hatutatembeza. Mwenye kutaka kutusaidia atampa namba ya kulipia, namba inaitwa control number. Hakuna kupokea hela mkononi, kwa sababu nataka kujua nani ametusaidia, tumepata kiasi gani. Hiyo ndio utaratibu wa chama, lazima tuonyeshe sisi mfano. Kwa hiyo niwashukuruni sana ndugu zangu, niwashukuru mno kwa kazi kubwa, na hii sio kazi kwa chama tu, jumuiya za chama. Nimetoka kuona mradi wa umoja wa kina mama. Jamani, wakina mama oye! Alafu ule mradi wa kina mama niliotoka kuona umewekezwa na mwanamama mwenzao. Mwanamama kawekeza kwa kina mama wenzao. Jamani, ni upendo ulioje! Huko nyuma walikuwa wanasema wanawake hawapendani. Kama walikuwa hawapendani, wangeweza kuwekeza yule mama pale? Asingeweza. Alafu wakina mama hatupendani, hayo ni maneno ya kutuchonganisha. Kwa nini tusipendane? Mbona kuna ukeweza? Wakeweza wanakaa pamoja, wanaishi pamoja. Kama wanapigana sio kosa la wanawake, kosa la mume wao.
Very potential kwa sababu ni chama cha siku nyingi, kinamiliki maeneo ambayo ni mazuri sana. Tangu nianze mradi huu sijapata shida yoyote. Mkataba ni mzuri, hauna kona kona, na nawakaribisha hata wawekezaji wengine waje kuwekeza CCM. Nashukuru sana, lakini zaidi ya yote nakubali leo, nashukuru kuonana na mamangu Anna Abdalla kwa sababu katika familia yetu ni familia ya CCM sana, na amekuwa role model wetu. Tumekuwa tukifuatilia anachokifanya tangu siku nyingi, na leo nashukuru kuongea mbele zake na furaha sana. Na jengo hili kiukweli, nazidi tu kushukuru ngazi ya taifa, wamekuwa na ushirikiano mzuri, ngazi ya mkoa, wilaya Na hata viongozi wa hapa Kahama, kama katibu alivyosema, kama mkurugenzi wa wilaya, mkuu wa wilaya, katibu wa mkoa, mwenyekiti wa mkoa na wengine wote ambao hata sitawataja mahali hapa. Na nina furaha sana leo kwamba mradi umewekewa jiwe la msingi na mtu mkubwa sana. Mama, karibu sana na ana furaha kubwa sana.
Kwa niaba ya kamati ya siasa ya wilaya Kahama, nipende kuchukua nafasi hii kukukaribisha sana wewe na wasaidizi wako leo hii tarehe 22 ambalo unaenda kuliweka ni matokeo ya utekelezaji wa mpango ulioasisiwa na chama kuridhiwa na baraza la wadhamini wa CCM, ambapo ujenzi wa fremu hizi za kisasa za biashara ni programu ya maboresho ya miradi chakavu ya chama na jumuiya nchini, mradi unaotekelezwa kwa njia ya ubia baina ya baraza la wadhamini na mwekezaji ndugu Emmanuel Komanya kwa mkataba wa kipindi cha miaka 5 na miezi 11. Mwekezaji huyu alipendekezwa na kamati ya siasa ya wilaya, kupitishwa na vikao vya juu vya chama na baadaye kukamilisha taratibu zote za chama na kuendelea na uwekezaji. Gharama za mradi huu ni milioni 387,057,700 hadi utapokamilika. Ndugu mwenyekiti wa baraza, ujenzi wa mradi huu wa kitega uchumi ulianza Mei 2023 na ulipata vibali vya kisheria vya ujenzi na unatarajiwa kukamilika miezi 8, ambapo tunategemea kufika Disemba 30 tutakuwa tumekamilisha na Januari 1 wapangaji watakuwa wameanza kufanya biashara. Mradi huu una frame 39 katika jengo hili la ghorofa, lakini kuna nyumba ya pembeni yenye frame 7 ambazo umeshakagua na pia una vyoo 6. Kwa hiyo kufanya jumla ya frame 46 na vyoo 7. Ndugu mwenyekiti wa baraza, mradi huu wa kitega uchumi utakapokamilika, tunatarajia kama chama tutaingiza mapato ya milioni 131,400,000 kwa mwaka, ambapo chama kitaweza kupata jumla ya milioni 65,700,000 kwa mwaka, ikiwa ni 50%, na mwekezaji atapata milioni 65,700,000 ikiwa ni 50% kwa ajili ya kurudisha gharama zake za ujenzi. Na baada ya miaka hiyo kuna grace period ya mwaka mmoja, na baadaye jengo litarudi kwa chama 100%. Ndugu mwenyekiti wa baraza, Chama cha Mapinduzi wilaya Kahama tunaendelea na mikakati ya kujiimarisha kiuchumi na kuendelea kubuni na kuwekeza miradi mbalimbali, ambapo kwa sasa
Jamani, katika nchi yetu watu tuliobakiza, waasisi wetu ambao wanaendelea kulitumikia taifa na walilitumikia ikiwemo chama na serikali, mpaka leo tunasimama kifua mbele, tunazungumza mama yetu ni namba moja yumo. Pigeni makofi sana. Katika nchi hii wameitumikia sana, na mambo mazuri tunaiga kupitia waasisi wetu. Kwa hiyo wanakama Mheshimiwa Toma na wana CCM wenzangu, hongereni sana kwa kazi kubwa hii. Lakini mama, tunafanya hivi kwa maelekezo yako, na ni pamoja na kutoa salamu mwakani, mwaka 2024 na 25, ambako tunaenda sasa kukutana na rafiki zetu, kwa sababu ili timu iende kushinda ni lazima iwe na maandalizi ya kutosha. Au jeshi linapoenda kupigana hiyo vita lazima lijiandae vizuri. Na sisi mama, tukuhakikishie kwa Kahama na mkoa wa Shinyanga, jeshi la Chama cha Mapinduzi limeishajiandaa kikamilifu.